Napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu kwa kutujalia afya njema na uzima kwa kuhudhuria siku ya leo katika kongamano hili. Kwa niaba ya uongozi wa ZARDEFO Foundation, napenda kutanguliza shukrani zangu za dhati kwako wewe mheshimiwa, kwako wewe mgeni rasmi ambaye ni makamu wa pili wa rais wa Zanzibar, pamoja na wageni wote waliofika hapa siku ya leo katika kongamano letu hili la mwaka 2022 la kukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni jambo kubwa na la faraja kwetu sisi wana ZARDEFO kuweza kuja kuungana nasi kwa mara nyingine. Pili, napenda kutoa shukurani kwa wale wote waliotuchangia na kuweza kufanikisha kongamano hili la siku ya leo. Sitaweza kuwataja wote kwani katibu mkuu tayari ameshawataja ndani ya taarifa fupi ya taasisi. Shukurani za pekee ziende kwenu waalikwa wote kwa kuweza kuja kuhudhuria kongamano letu hili. Hatuna cha kuwalipa ila Mwenyezi Mungu mtukufu atawalipa lenye kheri na baraka katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kumalizia, napenda kuchukua nafasi hii kwa mara nyingine tena kuwashukuru waalikwa wote na kuwakaribisha siku ya leo. Asanteni sana, karibuni wote. Kwa heshima kubwa naomba kumkaribisha mwenyekiti wetu wa bodi ya wadhamini ya taasisi ndugu yangu Suleiman Mustafa Jumbe ili aendelee na utaratibu. Asanteni sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa mgeni rasmi, Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdallah, Mheshimiwa Naibu Mufti Mkuu wa Zanzibar, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mjini Magharibi, Mheshimiwa Waziri Ofisi ya Rais, Ofisi ya Makamu wa Pili wa Zanzibar, Sheikh wetu kutoka Yemen Al-Habib Muhammad Hussein Al-Habshi, waheshimiwa wageni kutoka sehemu mbalimbali ndani na nje ya Zanzibar, napenda kutambua uwepo wa mwakilishi kutoka Hairat Foundation, my brother Yusuf. Napenda kutambua uwepo wa Sheikh Salum Maridhia. Waheshimiwa wote, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, assalamu alaikum kwa mara ya pili. Napenda kuchukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa uwezo wa kukusanyika hapa kwa ajili ya kushuhudia kongamano hili la nane. Pili, nashukuru na kushukuru wewe mgeni rasmi kwa kuacha shughuli zako adhimu na muhimu za kitaifa na kuungana nasi leo hii katika kongamano la kukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Aidha, niwashukuru wote waliohudhuria leo hii katika kongamano hili na Mwenyezi Mungu atawalipa kwa ujira wenu. Mheshimiwa mgeni rasmi, mengi tayari yametangulia kusema na naamini mengi tayari umeyaona na kuyasikia kwa sababu wewe ni mzoefu wa taasisi. Ikiwa wewe ni mgeni rasmi katika taasisi, katika shughuli hii ya ZARDEFO na ni shuhuda wa harakati zetu kwa kipindi kirefu, napenda nikumbushie kumbukumbu zangu. Moja kati ya harakati za kipindi cha nyuma, tuliwahi kufanya kazi ya kufutarisha visiwani Pemba, kipindi ambacho kulikuwa na maradhi ya korona, na bahati nzuri ilikuwa wewe ndio leo tuongoza tufanye katika hospitali za Pemba, kwa kuwa hatukuweza kupata kibali cha kufutarisha vijijini kama ilivyopangwa. Busara zako, hekima na miongozo yako ilitupelekea zoezi lile kwenda kwa wepesi sana bila kutarajia, na baadaye kutambulika kuwa zoezi lile ni moja ya zoezi lililofikia walengwa zaidi ya wale waliopangwa. Hivyo hatuna budi kuendelea kushukuru na kuomba kuendeleza mashirikiano yetu. Mara kadhaa tumekuwa tunakuja katika ofisi zako kwa ushauri, miongozo na busara zako. Hatutochoka kufanya hivyo, kwani imekuwa njia moja ya taasisi yetu kupiga hatua na kukubalika ndani na nje ya nchi. Mheshimiwa mgeni rasmi, leo sio siku yangu ya kuzungumza wala kutoa maelezo marefu. Kama nilivyotangulia kusema kuwa tayari Tayari umesikia na kuona mengi yaliyokuwa yamefanya katika taasisi hii. Hivyo kazi yangu kubwa sasa ni kutaka kumkaribisha mkurugenzi ofisi ya Mufti wa Sheikh, mkurugenzi ofisi ya Mufti Mkuu Sheikh Othman, na yeye aendelee na utaratibu uliowekwa katika shughuli yetu ya leo. Mheshimiwa mgeni rasmi, nachukua nafasi hii tena kushukuru wewe tena. Niwashukuru viongozi wote waliohudhuria, wageni waalikwa wote, lakini nachukua nafasi hii ya kipekee niwashukuru wale wote waliochangia katika kuwezesha shughuli yetu kupendeza na kufana kama inavyoonekana. Nichukue pia nafasi hii niwashukuru wajumbe, wanachama na kamati ya uongozi ZARDEFO kwa mashirikiano, uaminifu, busara na hekima wanazotumia kufanya kazi na mimi mwenyekiti wao. Pia na kwa kuniamini mimi na kwa kuniteua kwa kipindi kingine kuongoza bila kuwa na mpinzani wa aina yoyote. Hivyo kwa nafasi hii nawaahidi kuendeleza mashirikiano na kuiongoza taasisi hii ili kufikia malengo yake kwa kipindi chote kitakachokuwa naongoza inshallah. Napenda niwashukuru pia vyombo vya habari na waandishi wa habari, na nafasi hii ya kipekee kwa Zanzibar Cable kwa kujitoa na kutupa vipindi maalum vya kutangazia kongamano hili pamoja na shekhe wetu, pamoja na kushukuru shughuli na kuruhusu shughuli yetu ya leo kuwa live moja kwa moja, kitu ambacho hata wale waliokuwepo nyumbani watashuhudia kongamano hili likiendelea na kufaidika kwa malengo yaliyopangwa. Mwisho kabisa, kwa nafasi ya kipekee nipende kuchukua nafasi hii kumshukuru Al-Habib Muhammad Hussein Al-Habshi kwa kutukubalia ombi letu na kuja katika kongamano na sisi vijana. Mwenyezi Mungu atamlipa kwa kheri yake kwa yote alitufanyia, zilipoanza ziara, mihadhara, dua za wazee waliotanguliwa, ikiwemo dua kubwa iliyofanywa kwa ajili ya mzee wetu marehemu Mzee Aboud Jumbe, rais mstaafu wa Zanzibar awamu ya pili, ziara nyingine za visiwani Pemba na Dar es Salaam, pamoja na kutembelea maeneo mbalimbali ya kihistoria hapa Zanzibar ili kuendeleza mashirikiano yetu mazuri baina yetu sisi Zanzibar na kule Yemen. Kwa kukamilisha shughuli hizo, sina budi pia kumshukuru Sheikh Samir, kiongozi wa kutoka Mahad Islamia, ambaye alitusaidia kuanzia kumtafuta Sheikh huyu Al-Habib mpaka kuja kwake hapa na kuongozana naye katika kila sehemu aliyetembelea kama mwenyeji wake wa kwanza. Mashirikiano hayo yamefungua fursa kubwa kwa Wazanzibari kwa kupata elimu, miongozo na neema kubwa kwa ujio wa Al-Habib Muhammad Al-Habshi. Mheshimiwa mgeni rasmi, namalizia kwa kuombea wote ambao wamekuja kwenye huu, Mwenyezi Mungu atawalipa kheri na baraka yote na wafungue riziki halali katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, awajalie mfungo mwema na kukubali maombi yenu yote. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya hayo machache, sasa naomba nimkaribishe mkurugenzi ofisi ya Mufti Sheikh Othman ili aendelee na taratibu zilizopangwa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa sayyidil mursalin. Salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa man da'a bida'watihi ila yawmiddin wa ba'd. Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdallah, mgeni wetu rasmi ambaye ni makamo wa rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Naibu Mufti Mkuu wa Zanzibar Sheikh Mahmud Musawadi, Mheshimiwa Makamo wa Pili mstaafu Balozi Seif Ali Idi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mjini Magharibi, Mheshimiwa Waziri katika ofisi ya Makamo wa Pili wa Rais, mgeni wetu Al-Habib Sheikh Muhammad Al-Habshi, mwenyekiti wa bodi wa ZARDEFO, wajumbe wa Baraza la Ulamaa, mashekhe, Profesa Hikimani, Mwenyekiti wa kamati ya ushauri ya ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar, maukhti wote waliohudhuria, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa mgeni rasmi, leo ni siku ya furaha kwa kuwa Waislamu wameamua kwa maksudi kufurahia moja miongoni mwa nguzo tano ya Kiislamu kwa kuikaribisha kwa mapenzi makubwa. Hii ni kuonesha kwamba watu tunaridhika, tunapenda amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kwa kuwa kongamano letu lina lengo la kukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani, nitagusia kidogo kwa sababu si siku yangu ya kuzungumza, lakini baada ya audhu billahi minashaitani rajim, Mwenyezi Mungu anatuambia wama kana limu'minin wala mu'mina idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyara min amrihim wa man ya'si Allaha wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina. Naam, aya hii ni maarufu ambayo inapatikana katika aya ya 36 Sura Al-Ahzab. Ina maana kwamba haiwi kwa Muislamu muumini wa kiume wala muumini wa kike kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapotoa amri, anapotoa maagizo pamoja na mtume wake, wakawa wana khiari katika mambo yao. Kwa maana kuja kwetu hapa kuukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kuonesha kwamba tuko tayari kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu mtukufu anaendelea kusema katika Surah An-Nisa aya ya 59, ya ayyuhalladhina amanu atii'u Allah wa atii'u rasul wa ulil amri minkum, enyi mlioamini mtiini Mwenyezi Mungu na mtiini Mtume sallallahu alaihi wasallam na wale wenye madaraka miongoni mwenu. Serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar tunaishukuru katika jambo hili la mwezi mtukufu wa Ramadhani kuliweka pahala pake katika ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar, kama kwamba mtoto kaekwa katika mapaja ya mama yake. Katika mazingira haya, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imepitisha sheria namba 4 ya mwaka 2021. Sheria hii imeelekeza kazi za Mheshimiwa Mufti Mkuu wa Zanzibar pamoja na mambo mengine ni kutangaza kuonekana kwa mwezi mwandamo. Kwa maana hii ni kazi yake Mheshimiwa Mufti Mkuu wa Zanzibar, si kazi ya mtu mwingine. Wengi tunafahamu au karibu sote tunafahamu, hata katika tunapowaozesha watoto waume, kwa hiyo kunakuwa na mtu mmoja tu anatoa idhini, hata kama wote wanakuwa kwamba yule ni babu, kaka mkubwa, kaka mdogo, lakini anatoa idhini ni mtu mmoja tu. Sijawahi kuona kwamba wanatoa idhini kwamba mimi sikuridhika na mume huyu, kwa hiyo mimi nitampa mume mwingine na yule atamuozesha mume mwingine. Idhini inatolewa na mtu mmoja, hata kama hupendi itabidi uridhie. Kwa hiyo katika suala hili serikali yetu imempa mamlaka Mheshimiwa Mufti Mkuu wa Zanzibar katika kutangaza mwezi. Kwa hiyo tuna nasihi sana watu waridhike, kama ambavyo tumetangulia kuzisoma aya hizo na maamrisho haya, na ni vyema tukatii sheria bila shuruti, bila kusuguana. Ndio kawaida ya Waislamu walivyo, bila kusuguana.
Wala haihitaji pale ambapo sisi tunaweza tukakubaliana, basi tushirikiane. Pale ambapo tunaona kwamba tunatofautiana, basi tuvumiliane. Na mifano ipo, wako ambao wananyoosha mikono katika swala, lakini tunaswali pamoja katika imamu mmoja na wakati mmoja. Sasa katika hili nini tunakusudia? Tunakusudia kwamba suala hili la kutangaza mwezi mwandamo tumwachie Mheshimiwa Mufti Mkuu wa Zanzibar peke yake, na yeye hatangazi mpaka achukue idhini kwa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Akipewa ruhusa tangaza, ndio anatangaza. Kwa maana hiyo kuridhia kwamba yeye ndio atangaze Mheshimiwa Mufti, kwa maana anayetangaza ni kiongozi wa nchi. Sasa aya tumezisoma kwamba kiongozi wa nchi akiamua, basi watu sisi wengine tufuate. Hatuna haja kwamba sikuridhika mke huyu mimi nitamuozesha mume mwingine. Hili si sawa. Tuna mifano mingi. Hata kama kuna dada yetu au mama yetu, ndugu yetu, siku hiyo hakufunga, lakini hatuwezi kuona vishawishi vya aina yoyote. Hujui kama leo mtu huyu hakufunga, lakini anachukua tahadhari zote. Sasa ikitokezea kwamba kuna takbira nyingi, kuna watu wengine wanaonekana wana vilemba vingi, kwamba leo mwezi wameuona, nadhani jambo hili tutumie busara sana kuhakikisha tunayazungumza, tunatumia hekima kubwa na busara kubwa katika kufanikisha mambo haya. Hatutaki tuingie katika kutumia nguvu ambazo si za lazima. Lakini kwa kumalizia niseme kwamba ikiwa mtu atalazimisha kuyafanya hayo ambayo hataki kufanya, basi sheria hiyo hiyo namba 4 ya mwaka 2021 ina maelezo katika namba kifungu cha namba 45 kifungu A kinasema mtu yoyote ambaye ataingilia majukumu ya ofisi yaliyoelezwa chini ya sheria hii, hiyo ni A, B, au atadharau au atakataa wito wa ofisi bila ya sababu za msingi. C, atadharau, atashindwa kutii amri, katazo, maelekezo au masharti yaliyotolewa chini ya sheria hii, au atafanya harakati zozote za Kiislamu nje ya msikiti ikijumuisha ijtimai, mihadhara au mikusanyiko mingine ya Kiislamu ndani ya Zanzibar bila ya ruhusa ya ofisi. Bila ya ruhusa ya ofisi, mtu huyu atakuwa ametenda kosa na akipatikana na hatia yafuatayo yatamkuta, ambayo hatupendi kwamba itokezee. Kwanza, atafutiwa leseni kama anayo, kama ni ya jumuiya, kama ni ya msikiti au kama ni ya taasisi. Pili, atalipa faini isiyopungua shilingi 300,000 na isiyozidi milioni 1 za Kitanzania, au atatumikia kifungo kisichopungua miezi 6 lakini kisichozidi mwaka mmoja, au vyote viwili, faini pamoja na kifungo. Tunaomba tutumieni busara sana na hekima sana. Nchi yetu ni njema, tusiingize katika matatizo. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa heshima kubwa naomba kwamba niyaseme haya leo, na kwa heshima kubwa sasa Mheshimiwa Naibu Mufti Mkuu wa Zanzibar, karibu sana.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala dhalimin.
Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Wa ba'd. Mheshimiwa mgeni rasmi, Makamu wa Pili wa Rais Zanzibar, Mheshimiwa Waziri katika ofisi ya Makamu wa Pili, Mheshimiwa Makamu wa Pili mstaafu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Naibu Kadhi Mkuu, Mheshimiwa mgeni wetu, viongozi mbalimbali tuliohudhuria hapa, mashehe, waumini, wanawake na wanaume, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, naomba nianze kwa pale alipomalizia mkurugenzi wa ofisi ya Mufti na kazi kubwa ambayo ameifanya mkurugenzi. Ametoa maelezo ya wazi kabisa, na mimi nitaongeza kidogo tu katika mnasaba wetu huu wa leo wa kumkaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nalo ni jambo moja dogo sana insha Allah, lakini ufahamu wake ikiwa kama tutalifahamu basi nadhani inatosha kuwa ni zawadi katika kikao chetu hichi cha leo kitukufu au kongamano letu hili la leo. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kuzingatia faida kuwa inapatikana kwa umma wake alitupa maelekezo mafupi sana, lakini uwanja wake ni mpana sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia, raghma anfu rajulin man dakhala alayhi shahru ramadana wansalakha qabla an yughfaru lahu. Ni hasara, au kwa lugha moja kwa moja ameangukia pua yule ambaye utaingia mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa faida iliyokuwemo, ukamalizika mwezi mtukufu wa Ramadhani asisamehewe makosa yake, huyo tufahamu kwamba amekula hasara. Haya ni maneno mafupi ambayo ametupa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa ni dira wakati tunapoelekea katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, nini tukifanye Nini tujiandae? Na masahaba ridwanullahi alaihim walipoyafahamu maneno haya, walikuwa wanajitahidi miezi 6 kabla ya kuingia mwezi mtukufu wa Ramadhani, wanaangalia mwezi mtukufu wa Ramadhani unakuja, nini tujiandae? Wao walikuwa wanajiandaa ndani ya miezi 6 kusubiri mwezi mtukufu wa Ramadhani, huku wakiomba dua, ewe Allah subhanahu wa ta'ala, tuwafikishe mwezi mtukufu wa Ramadhani ili tuje tufanye ibada, na ibada zetu Mwenyezi Mungu ujalie uzitakabali. Masahaba walikuwa wakifanya hivyo. Je, sisi tutakuwa tumefahamu nini katika maelezo haya ambayo walikuwa wanayafanya masahaba kwa ajili ya kukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani? Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia ayama maadudat, ni siku chache tu. Katika siku chache kuna maana mbili. Siku chache katika kuzitekeleza ni chache, ni nyepesi. Maana ya pili ni siku chache ili tuzidiriki, tufanye namna inavyowezekana, zikiondoka zimeondoka. Kwa hivyo tuziwahi hizi si siku chache. Kwa hivyo kwa mnasaba huu, jamani, Ramadhani imeshafika. Mtume sallallahu alaihi wasallam alilotuagiza liko wazi, masahaba walivyofanya yako wazi. Sasa je, sisi tufanye nini? Mimi ninachokiomba kwetu Waislamu wote kwa ujumla, tuandae ratiba kila moja ya ibada yake. Siku ya kwanza nitafanya nini, siku ya pili nitafanya nini, mpaka siku 30 au 29 zimalizike. Ibada kila mmoja aandae leo, asisubiri kuwa leo imefika akawa anabakabaka, isiwe hivyo. Aandae mwenyewe ratiba yake maalum. Ikitokea dharura, basi anaweza kuja kuchukua wakati wa ziada katika usiku. Na masahaba ridwanullahi alaihim ilikuwa hawalali usiku wala mchana, wanalala kidogo tu kwa ajili ya kuwahi mwezi mtukufu wa Ramadhani. Baada ya kusema haya machache, niwashukuru wenzangu wote mliotangulia kufanikisha katika shughuli hii pamoja na waandaaji. Salamu za ofisi ya Mufti nadhani mkurugenzi amezitoa kwa uwazi kabisa. Na baada ya hayo nimkaribishe mgeni wetu rasmi Sheikh Muhammad ili aweze kutuwasilishia mada yake, na tumuombe Sheikh Samir asogee karibu ili atupe kile ambacho atakieleza mgeni wetu rasmi. Sheikh Samir yupo? Haya, kwa hiyo karibu mgeni wetu, asante.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حضرة الرئيس الوزراء ونائب المفتي وبقية الجالسين في هذه المنصة كلا بصفته واسمه، والعلماء والحاضرون جميعا، سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، الذي خلق الإنسان وابتلاه في هذه الحياة بما ابتلاه به في داخل نفسه وخارجها، وهو الله سبحانه وتعالى جل جلاله وتعالت عظمته، العالم بشان هذا الإنسان وما برأ الحق سبحانه وتعالى في ذاته وباطنه من ميول ومن شهوات هو أعلم بها. فقال سبحانه وتعالى فيما أنزل على نبيه المصطفى صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم في هذا الوحي: تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير، الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. فخلق الموت والحياة، ومنا من يموت ومنا من يحيا، والحكمة من ذلك يقول الله تعالى: ليبلوكم، ابتلاء من الله سبحانه وتعالى واختبار لكم في هذا الوجود وفي هذا الكون، كيف تسلكون على مرضاة هذا الرب سبحانه وتعالى، وتعلمون الفطرة التي فطر الله الناس عليها، وأصل الخلقة الإنسانية التي برأ الحق سبحانه وتعالى عليه هذا النوع الإنساني في هذا الوجود، ليخلقه محتاجا إلى ما هو محتاج إليه، ومبتعدا عما حرم الله سبحانه وتعالى عليه. وذلك هو الميزان الرباني الإلهي الذي أنزله الله سبحانه وتعالى في هذا الوحي وبهذه الشريعة. ولا يمكن للإنسان ولا جميع الكائنات كلها أن تقوم في هذه الحياة الدنيا على منهج صحيح في الحياة تسلكه من عند نفسها، وهم مقطوعون عن ما جاء به الوحي أو عن شريعة هذا النبي صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. كل هذا لا يكون على الإطلاق، لأنهم مهما علموا وفقهوا وأدركوا بعقولهم فإنما هم عقول أرضية بشرية عاجزة وناقصة. رضوا بذلك أم لم يرضوا، شعروا بذلك أم لم يشعروا، ولا بد أن يعلموا ذلك ويشعروا به بعد ذلك. ولأجل هذا فوضع الحق سبحانه وتعالى ميزانه في أحكام شريعة الله سبحانه وتعالى في هذه الابتلاءات والغرائز التي خلق الله سبحانه وتعالى عليها الإنسان وميولاته الطبيعية الإنسانية البشرية للحكم التي أرادها الله سبحانه وتعالى. فحرم الفواحش، وحرم الزنا، وحرم اللواط، وحرم هذه وجعلها من أشد المحرمات، بل ومن أكبر الكبائر في أحكام شريعة الله سبحانه وتعالى. وأحل في مقابل ذلك في الميزان الذي شرعه الحق سبحانه وتعالى ما يكون به طبع الإنسان في هذا في ناحية النكاح، وما قال الله سبحانه وتعالى فيما مدح به المؤمنون الذين لهم الفلاح في الدنيا والآخرة، قد أفلح المؤمنون، فقال في صفتهم: والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين، فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون. فحرم الله سبحانه وتعالى الزنا، ولم يسمي الحق في وحيه معصية من المعاصي فاحشة باسمها وذاتها غير هذه، فقال جل جلاله وتعالى في علاه: ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا. فاحشة فسماها فاحشة. بل وقال الحق سبحانه وتعالى في منهج السلوك: ولا تقربوا، ولم يقل ولا تزنوا، أي أن كل ما كان من الدوافع والأسباب التي توصل إلى ذلك وتقرب إلى ذلك فابتعدوا عنها واجتنبوا ذلك وكونوا بعيدين عنه، ولا تقربوا الزنا. وقال نبينا صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم في ذكر هذا الأمر الثاني البشع الشنيع: ملعون من عمل عمل قوم لوط ملعون، واللعن هو الطرد من رحمة الله تعالى الذي لا نصيب له من فضل الله ولا من رحمته ولا من جوده ولا من إحسانه. وقال صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم: أكثر ما يدخل الناس النار الأجوفان، الفم والفرج. فجاءت هذه القواعد الشرعية الكبيرة العظيمة التي قال في أمثالها أيضا سيدنا علي بن أبي طالب: ما كنا نظن أن يكون هذا في البشر، وإن هذا مما تنفر منه الطباع السليمة، لولا أن الله تعالى ذكره في القرآن عن قوم لوط، وقال فيما حكى الله سبحانه وتعالى عنهم بعد أن استأصلهم وأهلكهم: فجعلنا عاليها سافلها وامطرنا عليها حجارة من سجيل مسومة عند ربك، ليست خاصة بهؤلاء ولا بأولئك الأقوام. ثم قال سبحانه وتعالى: وما هي من الظالمين ببعيد. ليس هذا الأمر ولا هذا العذاب في الدنيا قبل الآخرة ببعيد على من ارتكب هذه الفواحش والمحرمات والعياذ بالله سبحانه وتعالى. هذه الأحكام العظيمة الربانية من الخالق العالم بأحوال البشرية التي خلقها والتي فطرها سبحانه وتعالى، لا أعظم من ذلك، ولا صلاح للوجود ولا للكون أكبر من ذلك أو يمكن من غير ذلك. وأضف إلى ذلك أيضا أن الله سبحانه وتعالى جعل فيها الحد الشرعي والعقوبة في الدنيا قبل الآخرة من أشد العقوبات الشرعية والحدود الشرعية القرآنية النبوية التي جاء بها نبينا صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، فجعل حد غير المحصن البكر في الرجل والمرأة لمن ارتكب هذه الفواحش جلد 100 وتغريب عام خارج بلده، ومن كان محصنا قد نكح وعمل هذا العمل والعياذ بالله سبحانه وتعالى فحده الرجم، أن يرجم بالحجارة حتى يموت. هذا في الدنيا، هذا في الدنيا، وعذاب الآخرة أشد وأبقى وأكبر وأعظم وأفظع عند الله سبحانه وتعالى لمن تعرف وآمن. لكن هذا يحتاج إلى إيمان، ويحتاج إلى تصديق، ويحتاج إلى تعظيم لأمر الله سبحانه وتعالى. فإن خلت القلوب عن حقائق الإيمان بالله تعالى والتعظيم لشانه، قال من قال خلي عنك هذا، وكان عبدا لنفسه أو عبدا لشهوته أو عبدا لشيء من مطامع هذه الدنيا، لا عبد الله والعياذ بالله تعالى، ونسي عبوديته لله التي يتحرر بها عن الكون وما فيه إلا للحق سبحانه وتعالى، ولكنه صار عبدا لغير ذلك. فيه قال صلى الله عليه وسلم كما في حديث البخاري: تعس عبد الدينار، وسماه عبيد للدينار وللدرهم وللشهوة. تعس عبد الدينار، تعس عبد الدرهم، تعس عبد القميص، تعس تعس تعس، كما قال صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. ولا بد لنا من حقائق القيام بشأن هذا الأمر والاجتماع عليه لإنقاذ مجتمعاتنا وبناتنا وأولادنا والأمة أجمعين من إقامة حقائق التعظيم لله سبحانه وتعالى والتربية والتزكية والإيمان بالحق جل جلاله، لتحيا فينا هذه الأمور في قلوبنا، وإلا فلن يسلم الإنسان من ذلك، فإن نفسه بين جنبيه، وإن الله سبحانه وتعالى قد خلق فيه هذه الشهوة خلقة ربانية موجودة في ذات الإنسان وتكوينه، فكيف له بعد ذلك؟ وهذه النفس من أخبث وأعدى أعداء الإنسان عليه، وهي في داخله وفي باطنه. فالعدو مهما كان خارجا ربما قدر الإنسان أن ينظر إليه من هنا وهنا، لكن لما يكون العدو من داخل نفسه فكيف له أن ينتبه منه أو أن يحترز منه أو أن يبتعد منه؟ نعم، ذلك بتقوى الله. وتقوى الله سبحانه وتعالى هي القيام بأوامره جل جلاله وتعظيمه ومراقبته بعظيم الخشية منه سبحانه وتعالى. وهذه لا توجد بمجرد كلمات ولا بمجرد محاضرات ولا بمجرد ندوات، ولكنها تربية كبيرة عظيمة منذ الصغر ومنذ البداية للنفس الإنسانية البشرية على الإيمان بالله تعالى والارتقاء في هذه المراحل من النفس الأمارة إلى النفس اللوامة إلى النفس الملهمة إلى ما ذكر الله سبحانه وتعالى في النفس المطمئنة الراضية المرضية. والمنهج السلوكي لنا ولكم وللأمة وللعالم كله في ذلك كله أن لا نجاة من هذه المنكرات والفواحش عموما إلا لمن حفظ بصره وحفظ قلبه. الطريق في المنهج الذي رسمه لنا الحق سبحانه وتعالى للبعد عن ذلك مع هذا الإيمان والوازع الباطن الديني في قلب الإنسان أن يحفظ عينه عما لا يحل النظر إليه، ويحفظ قلبه عن الفكر في هذه الشؤون، فبذلك يستقيم شانه ويصلح أمره وحاله، كما قال الله سبحانه وتعالى: قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم، وقال للمؤمنات: وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن. وهذه هي التزكية التي أنزلها الله لنبيه وبيد نبيه صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، ومنه تتلقى عبر الأسانيد الصحيحة الحسنة المتينة القوية إلى من ينبغي أن نتعلم منهم من أساتذتنا وشيوخنا وأهل العلم والصدق والإخلاص، لتصل إلى قلوبنا حقائق ذلك الإيمان، وتحفظ القلوب في بواطنها عن المخالفات والمعاصي والسيئات، فبذلك يستقيم الأمر. لأن الله سبحانه وتعالى رتب أن السمع والبصر بابان، باب يصل إليهما إلى القلب والفؤاد كل ما يسمع الإنسان وما يرى. ومن أين عرف الإنسان الشر؟ لولا أن له عين تنظر إليه وأن له أذن تسمع إليه، فيصل إلى قلبه ما يصل، فيكون بعد ذلك إما متبعا وإما منقادا وإما مخالفا وإما مؤمنا وإما واقعا في شبكة الشيطان والنفس والهوى، وواقعا فيها أمثال هذه المحرمات. ذلك هو التأصيل الرباني في شريعة الله سبحانه وتعالى، وذلك هو السلوك والمنهج للطريق للسلامة من هذه البلايا حيثما كان الإنسان وأينما كان، ومهما قوي بعد ذلك فلن تقدر عليه نفسه ولا شهوته أن تغلبه إذا كان الإيمان في قلبه هو الغالب، وإذا كان التعظيم للحق سبحانه وتعالى هو الذي امتلأ به وتربى عليه وتزكى به. فهذه هي الطريقة، وهذا هو التأصيل الذي جاءنا من الله ومن رسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. فالحمد لله الذي جمعنا وإياكم على التفهم لهذه الحقائق ولهذه المعاني، وأسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعلها لنا ولكم مفاتيح فهم وتعلم وتنبه نخرج بها إلى واقعنا وإلى بلداننا وإلى أسرنا أولا، لنبني فيها حقائق الإيمان التي بين أيدينا في قبضتنا، زوجاتنا وأولادنا وبناتنا، لنكون بعد ذلك نواة في المجتمع الإسلامي ينتشر بها الخير في كل مكان. اللهم يا من وفق أهل الخير للخير وأعانهم عليه، وفقنا للخير وأعنا عليه، وانظر اللهم لنا وإلى أهل هذا الجمع وإلى أهل البلدان والإسلام في المشارق والمغارب، وارفع ما نزل بنا وبهم من هذه الآفات والمصائب، وحنا اللهم على وحيك وسنة نبيك في كل أقوالنا وأفعالنا ظاهرا وباطنا. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala ba'da. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nimepewa kazi ya kuelezea kwa ufupi yale yaliyozungumzwa na mgeni wetu. Ameanza kwa kuisalimia meza kuu kwa kuanzia kwa mgeni rasmi na wote waliokuwepo juu, kila mmoja kwa cheo chake na nafasi yake, na kutusalimia Waislamu kwa ujumla.
Akamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kisha akaingia katika ile mada ambayo amekusudiwa kuingia, ambayo ndio mada yetu ya kongamano la mwaka huu juu ya madhara ya udhalilishaji wa kijinsia. Akaelezea kwamba mwanadamu hapa duniani ameumbiwa mambo mawili makuu, mauti na uhai. Na katika kuumbiwa mauti na uhai kuna sababu ndani yake na hikma. Hikma yake kubwa imetajwa ndani ya Qur'ani katika aya za mwanzo za Suratul Mulk, akazisoma tabarakalladhi biyadihi almulk wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, kwamba Mwenyezi Mungu kakuumbieni nyinyi wanadamu mauti na uhai ili akutahinini, akujaribuni, yupi kati yenu atakayekuwa na matendo mazuri. Kwa hivyo tumeletwa duniani, anasema hapa tumo ndani ya chujio la kutazamwa na Mola wetu, nani atakayefaulu kwa ajili ya kupata pepo na nani atakayekuwa hajafaulu. Mwenyezi Mungu atuepushe katika hao. Akasema katika kutaka kufaulu huku hatuwezi kutumia akili zetu peke yetu, hatuwezi kutumia kanuni zetu za kidunia katika kutaka kufaulu kwa maisha ya duniani na akhera, isipokuwa tukitaka kufaulu ni lazima tufuate miongozo iliyokuja kutoka kwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, ambayo ni kufuata Qur'ani pamoja na Sunna na mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Pia akaelezea kwamba kutokana na hayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuwekea sheria zake ndani ya Uislamu kupitia Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Katika sheria hizo kuna makatazo ambayo ni tunaita ni haramu katika Uislamu. Mwenyezi Mungu akaharamisha matendo machafu ambayo yanaitwa alfawahish. Katika miongoni mwa matendo machafu yaliyoharamishwa ambayo ni haramu moja kwa moja ni katika maasi makubwa ni zina, liwati na mfano wa mambo kama hayo. Akasema mgeni wetu mzungumzaji kwamba zina imekatazwa ndani ya Qur'ani kwa lugha na lafdhi zilizokuwa kali kabisa. Qur'ani imesema wala taqrabu zina, msikaribie zina. Si kwamba msifanye, kule kukaribia nako vile vile ni makosa. Halafu anasema hakuna dhambi au kosa au maasi yaliyotajwa ndani ya Qur'ani kwa lugha fahisha isipokuwa zina. Akasema Mwenyezi Mungu innahu kana fahishatan wasaa sabila, yani zina imekuwa ni uchafu, ni jambo ambalo halipaswi hata kukaribiwa na kusifiwa nalo binadamu. Akasema upande wa Mtume sallallahu alayhi wasallam akazungumzia masala haya haya fahisha, namna gani atakuwa tujiepushe nayo. Akasema mal'unun, amelaaniwa nani? Man amila amala qaumi Lut, yule ambaye anafanya matendo ya qaumi Lut, mtu ambaye yumo katika kufanya mambo ambayo hayapendezi, walisifika nayo watu wa Lut. Watu wa Lut, Nabii Lut ni kina nani? Tunawafahamu ndani ya Qur'ani na habari zao. Wanaanza kuharibiana tokea utotoni mpaka utuzimani mpaka linakuwa jambo la ada. Matokeo yake akasema watu hawa waliangamizwa kwa nasi ya Qur'ani. Mwenyezi Mungu akasema faja'alaha 'aliyaha safilaha, tukawaberuza wa chini wakawa juu juu chini, yani ardhi yao iliberuzwa juu chini chini juu. Na adhabu kama hizi Mwenyezi Mungu kaahidi ndani ya Qur'ani zitawafika vile vile wenye kuendeleza maasi kama haya. Kwa hivyo lazima tujiepushe nayo, kwa sababu kuendeleza maasi ni katika kujitafutia nakama, kama alivyosema mgeni wetu. Vile vile anasema hapa duniani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amepangizia hadi adhabu zilizokuwa kali kabisa kwa mwenye kufanya maasi haya makubwa makubwa, ambao katika lugha ya Kiarabu ni tahaddi. Kwa hivyo mfano mwenye kuiba kuna adhabu yake imepangwa kali, mwenye kuzini adhabu kali imepangwa. Akatolea mfano wa zina ambayo imepangwa adhabu yake kwa mtu aliyokuwa shaoa na aliyokuwa hajaolewa. Basi utakuta aliyokuwa shaoa adhabu yake ni kupigwa mawe mpaka kufariki, kwa sababu mtu huyu amefanya matendo ambayo hastahiki hata kuishi katika ulimwengu huu, kutokana na udhalilishaji anaofanya au kutokana na heshima yake kuivuruga na kuiondoa katika jamii. Halikadhalika akasema hizi ni adhabu za duniani, lakini kesho kiyama adhabu ziko kubwa zaidi ambazo hatuwezi kuzivumilia. Kutokana na haya yote, kitu gani ambacho kitatuokoa? Anasema kitakachotuokoa ni kuwa na imani iliyokuwa nzuri kabisa ndani ya vifua vyetu na kutukuza na kuadhimisha sheria ya Mwenyezi Mungu.
Tukaielekea sheria ya Mwenyezi Mungu na tukafata maamrisho yake. Na kinyume chake ni nini? Kuepukana na wale waliotajwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu ambao wanaabudu matamanio yao binafsi, wanaabudu pesa, wanaabudu vyeo, wanaabudu dirham. Wao wamo na dunia na dunia na wao. Tukitaka kufaulu katika mambo kama haya, basi ni kufuata Qur'ani na kufuata Sunna kwa kuwa na imani iliyokuwa nzuri. Na shahwa, akaizungumza shahwa, yani matamanio ya nafsi, ndio msingi unaokuja kufanyika matendo kama haya machafu. Watu wanaodhalilishana, wanaoharibu watoto, wanaofanya matendo kama haya machafu, asili yake inatokana na shahwa zao, matamanio wanashindwa kuyazuia. Lakini akasema hizi shahwa ni kitu ambacho tumeumbiwa nacho sote sisi wanadamu. Hawezekani mtu akasema mimi sina shahwa. Kwa hivyo mtu akija akasema mimi shahwa ndio ilionipoteza, kila mmoja anayo, kwa nini mwenzake wa pili haijampoteza? Akasema lakini kwa sababu shahwa ni kitu ambacho kimeumbwa ndani ya nafsi zetu na nafsi zetu hatuzioni. Kwa hivyo akasema siku zote adui wa ndani ambaye humuoni ni mbaya zaidi kuliko adui wa nje ambaye unamuona mbele yako. Sasa anasema nguvu zinazotakiwa kutumika katika kupambana naye adui huyu ni kubwa sana, nalo akasema ni taqwa Allah, kumcha Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, kufuata yale ambayo Mwenyezi Mungu katuamrisha na kuacha yale ambayo Mwenyezi Mungu katukataza. Kisha akasema la pili ambalo tunatakiwa tushikamane nalo ili tuepukane na majanga haya ni malezi yaliyokuwa bora yanoanzia kutoka kwenye familia mpaka kwenye madaris, kwa kuwasikiliza mashekhe na wanavyuoni pamoja na kuungana wanajamii kwa ujumla. Akasema kwa sababu hili nalo litatusaidia sana katika kuondoa ule mmomonyoko unaotokezea katika jamii yetu. Halikadhalika akasema kitu ambacho muhimu sana katika kumalizia mazungumzo yake katika jambo hili ni kufuata nyendo za adabu za Kiislamu, nyendo ambazo zinatufanya sisi kama tutazifuata zitatusaidia hizi shahwa zetu ziwe mbali na sisi. Nyendo yenyewe akasema ni ile iliyoko ndani ya Qur'ani, kwa kuzuia macho yetu na masikio yetu kufanya yale ambayo yatakuja kuharibu nyoyo zetu. Akasema hapa wanavyuoni wamesema macho na masikio ni milango miwili inayopita habari kufika mpaka kwenye moyo. Macho yanapitia ndani yake kwa kutazama na masikio yanapita vitu vyake vya kusikia mpaka vinaingia kwenye moyo. Matokeo yake moyo unakuwa unaharibika ikiwa kilichoona ni kile kibaya. Sasa akasema Qur'ani imetulea na hadithi za Mtume katika kufuata mwongozo. Qur'ani imetuambia nini? Qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim, waambie waumini waeke macho chini. Ikiwa atatokezea mwanamke kapita mbele yao au mtoto kamtamani, aweke macho chini. Kuweka jicho chini ni katika kufuata nyendo zilizokuwa nzuri na kuwa na adabu za Uislamu. Na wanawake vile vile, waqul lilmu'minati yaghdudna min absarihinna, na wanawake wanatakiwa waweke macho chini hata kama kuna jambo ambalo mbele yao limetokezea si zuri. Akasema haya ndiyo matakaso yaliyokuwa mazuri ya nafsi zetu. Tunatakiwa tuwasikilize mashehe zetu, tuwasikilize maustadhi wetu, kwa sababu hapo tukifanya hivyo ndipo tutakuwa tumefaulu na itakuwa hawa zetu tumezipiga vita, sheitani atakuwa mbali na nafsi zetu, kwa sababu akasema imani zikiwa nzuri katika nyoyo zetu, basi hawa au matamanio yatakuwa hayana nafasi. Kamalizia kuomba dua kwamba sote Mwenyezi Mungu atujalie tufuate sheria yake na tuwe katika mstari. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Maneno tuliopewa ni ukumbusho mzuri sana ili turejee katika sheria yetu insha Allah. Baada ya kumsikiliza mhadhiri wetu, moja kwa moja tunamwomba mgeni rasmi kwa heshima na taadhima atupe nasaha zake alizotuandalia. Karibu mheshimiwa.
Kwa kuweza kuchagua mada ambayo inaendana na uhalisia ya matakwa ya nchi yetu kwa wakati tulionao. Tumuombe Mwenyezi Mungu ajalie kongamano hili liwe lenye mafanikio makubwa kwa maslahi mapana ya Waislamu wote kwa ujumla. Nawapongeza na kuwashukuru sana kwa maandalizi haya, kwani Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema La yashkuru nas la yashkuru Allah, asiyemshukuru binadamu mwenzake basi hata Mwenyezi Mungu hataweza kumshukuru. Mwenyezi Mungu asitujalie miongoni mwa hao. Ndugu washiriki, taasisi hii imekuwa ikiunga mkono jitihada mbalimbali zinazofanywa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kuwaletea maendeleo wananchi. Na kama tulivyosikia kwamba mara hii imejipanga kuunga mkono katika jitihada za kupiga vita udhalilishaji. Jambo hili walilolifanya ni jema sana, kwani siku hizi imekuwa ni jambo la kawaida kusikia matendo ya namna hii ndani ya jamii zetu kupitia vyombo vya habari na kupitia maeneo mengine mbalimbali. Ni nadra sana kusikiliza kipindi cha Mawio bila kusikia matukio ya unyanyasaji na udhalilishaji katika visiwa vyetu vya Unguja na Pemba. Ndugu washiriki, ifike pahala tujiulize sote kwa pamoja, tunaelekea wapi? Tunajitengenezea kizazi cha aina gani hapo baadaye? Kwani Waswahili wanasema malezi ya mwana ndiyo makuzi ya mwana. Majibu ya masuala haya na mengine mengi ndiyo yatakayotusukuma kuunganisha nguvu zetu kwa pamoja katika kupiga vita vitendo vya udhalilishaji. Vitendo vya udhalilishaji vikiwemo ubakaji na ulawiti havikubaliki ndani ya nchi yetu na katika Uislamu kwa ujumla. Waathirika wa vitendo hivi husumbuliwa sana na msongo wa mawazo na huzuni, ambapo hupelekea kushindwa kuwa makini katika kujifunza. Na waomba sana wananchi tusiwaonee muhali wala huruma wale wote wanaojihusisha na vitendo hivi. Aidha, naiasa sana jamii iendelee kutoa ushirikiano wa kutosha katika kuwafichua wahusika wa vitendo hivi na kutoa ushahidi pale panapohitajika ili sheria iweze kuchukua mkondo wake. Ndugu washiriki, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikerwa sana na matendo yote ya kuwadhalilisha wanawake na watoto na kufikia kuwakaripia wale wote wenye tabia na mienendo hiyo, kama alivyosema, man la yarham la yurham, yani asiyehurumia asihurumiwe. Ikiangaliwa hadithi hii kwa undani zaidi, tutagundua kwamba pamoja na mafunzo mengine yanayopatikana, pia inahimiza kuwepo kwa adhabu kali kwa wale wote wanaohusika na kuwadhalilisha watu wengine. Katika hili, serikali imejipanga na inaendelea kuchukua hatua kali dhidi ya watuhumiwa wa matendo haya. Niwaombe sana watukufu wa Islamu, tuendelee kushirikiana na kuongeza nguvu katika mashirikiano katika kuyakabili matatizo haya ambayo yamekuwa makubwa ndani ya nchi yetu. Ndugu washiriki, suala la udhalilishaji ni kilio cha dunia nzima, na ndio maana leo hii tunashuhudia uwepo wa Al-Alama Sheikh Muhammad Hussein Al-Habshi kutoka Hadhramaut kule Yemen kuja kuwasilisha mada katika kongamano hili. Uwepo wake unajidhihirisha wazi kwa suala hili linapigwa vita sio Zanzibar tu bali dunia nzima. Tunamwombea dua kwa Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu wenye manufaa, amzidishie siha, kwani mafundisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam yanatutaka tumuombee dua mtu anayetufanyia jambo la kheri pale tunapokosa cha kumlipa. Amesema Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, yoyote atakayekufanyieni jambo zuri basi mlipeni, na mtakapokosa cha kumlipa basi muombeeni dua. Kwa hiyo na sisi inshallah kwa pamoja tuungane kumwombea dua shekhe wetu kwa juhudi kubwa aliyochukua hadi kufika Zanzibar kwa ajili ya kuungana nasi katika jambo hili jema. Lakini pia na wale wote waliosaidia kufanikisha kwa namna moja ama nyingine kufanikiwa kwa shughuli hii. Inshallah tumuombe Mwenyezi Mungu awalipe kinachostahiki. Aidha, Mwenyezi Mungu awape nguvu waliofanikisha kumleta yeye katika kongamano hili, ikiwemo ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar kwa kushirikiana na taasisi ya Zardefu Foundation. Wote kwa pamoja tuwaombee kheri ili waweze kufanya mazuri zaidi. Ndugu zangu washiriki, kwa upande mwingine naomba tukumbushane kwamba mwezi mtukufu wa Ramadhani unakaribia na ni wajibu wetu kujiandaa kuupokea. Namna bora kabisa ya kuupokea ugeni huu ni kuzidisha ucha Mungu kwa kufanya amali njema na kuacha yote yale yaliyokatazwa. Tujitahidi sana kusoma Qur'an katika kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwani ujira wake ni mkubwa sana. Kama ilivyopokelewa kutoka kwa Uthman bin Affan, radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake, kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, rehma na amani ziwe juu yake, amesema, mbora wenu ni yule mwenye kujifunza Qur'an kisha akaifundisha. Imepokelewa na Al-Bukhari. Ikiwa mtu atasoma aya moja katika Qur'an na itakuwa ni nuru inayomwangazia katika siku ya Kiyama. Nabii sallallahu alaihi wasallam amesema, yoyote mwenye kusoma herufi moja ya Qur'an anapata thawabu 10. Wala sisemi alif lam mim ni herufi, bali alif ni herufi, lam ni herufi na mim ni herufi. Imepokelewa na Tirmidhi. Kadhalika tuendelee kutoa sadaka, tuhudhurie sala za jamaa, tusalini sana sala za suna na nyinginezo. Kwa upande wa wafanyabiashara, ndugu zangu washiriki, nitumie fursa hii kuwanasihi sana kujitahidi kadiri inavyowezekana kuwaonea huruma waumini na wananchi wenzi wao katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa kuwafanyia tahfifu ya bei za bidhaa na kuacha tabia ya kupandisha bei za bidhaa kiholela katika kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, na kujitahidi ili kuepuka chumo la haramu kama inavyotufundisha dini yetu. Kwa upande wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya uongozi wa Dr. Hussein Ali Mwinyi tumefanya kazi kubwa. Mheshimiwa Rais ametoa miongozo na mmesikia karibuni tu tumekaa na wafanyabiashara, hasa wafanyabiashara wale ambao wanaingiza sukari nchini. Kulilazimika bei ya sukari kuwa kubwa sana, lakini Mheshimiwa Rais ametoa maelekezo na tumekubali kusamehe kodi zote kwa wafanyabiashara kwa ruhusa ya Mheshimiwa Rais ili bei isipande kwa wananchi wetu, hasa katika kipindi hichi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo hichi ni kigezo kikubwa watukufu wa Islamu, na wenzetu wafanyabiashara waangalie namna serikali inavyokubali na inavyochukua hatua katika jambo hili. Nimalizie hotuba yangu kwa kuwashukuru wote na kuwaomba sana wananchi kuendelea kudumisha amani, umoja na mshikamano katika nchi yetu. Niendelee kuwashukuru wote ambao wameshiriki kwa namna moja ama nyingine. Nimshukuru sana kiongozi wetu mstaafu Mheshimiwa Balozi Seif Ali Iddi, makamu wa pili wa rais mstaafu, kwa kuendelea kuilea vyema jumuiya hii. Na mimi nimekuwa shahidi mzuri kwa sababu na mimi nilikuwa mkuu wa mkoa. Nilikuwa nikipata maelekezo yake sana katika kuhakikisha jumuiya hii inafanikiwa. Yale ambayo ameyatoa katibu wetu alipokuja pale kueleza, nilikuwa nayafahamu. Hata ukiniuliza maeneo ambayo vimechimbwa visima katika mkoa niliokuwa na vifahamu, kwa sababu walikuwa wanakuja na tunashirikiana na wananchi na Waislamu kwa ujumla kuona pahala gani kuna tatizo kubwa.
Nawashukuru sana, pamoja na mwenyekiti yuko hapa, juhudi kubwa ambayo alichukua sana, hasa kwa wakati ule mimi nilikuwa mkuu wa mkoa wa Kusini Pemba. Kwa kweli walifanya kazi kubwa sana. Leo nilipokuwa naangalia pale, walikuwa wananionyesha wale ng'ombe mpaka kwenye ule mnada ambao walikuwa wananunua, na wakaniambia hawa tunawanunua Tanga, na wewe sasa umekuwa mlezi wa ule mkoa, basi na mimi nitapeleka salamu kwamba mara hii bei ipungue kidogo, ili namna ya kuwawezesha Waislamu na kuhakikisha kwamba wale ambao wanakusudiwa kupata ile sadaka, basi tunafanya hivyo na watu waweze kufaidika kwa kiwango kikubwa. Niwashukuru wananchi nyote, niwashukuru Waislamu wote, lakini niwashukuru sana mashehe wetu, maulama wetu, maukhti wetu kwa kuendeleza kazi hii ya kutoa dawa, lakini kuwakumbusha Waislamu wenzetu na wananchi wenzetu hasa suala zima la kutunza amani ndani ya nchi yetu. Ni imani yangu kwamba sote tutaliendeleza hili, tufike pahala tuendelee kuwa wamoja na mshikamano. Uislamu kila wakati umeelekeza kheri, haujaelekeza shari, haujaelekeza ugomvi, haujaelekeza matusi, haujaelekeza migongano. Kila wakati tumeelekezwa kwamba tuendelee kushikamana katika njia ya Mwenyezi Mungu wala tusifarikiane. Hiyo ni aya katika Qur'an. Kwa hiyo niwaombe sana watukufu wa Islam, tuendelee kushirikiana katika kujenga nchi yetu na kusimamia sana maadili mema yote ambayo yatatupelekea kuhakikisha nchi yetu tunabaki salama, lakini pia tuna jukumu la vizazi vyetu kuviachia urithi ambao utaridhiwa na Mwenyezi Mungu. Hilo ndio jambo kubwa la kuzungumza na hilo ndio jambo kubwa la kuliendeleza. Baada ya kusema hayo, sasa kwa niaba ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, natamka rasmi kwamba kongamano hili la 8 la kukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhan nimelizindua rasmi na kutakieni maandalizi mema ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Mungu atuwezeshe kufunga kwa salama na inshallah tufanikiwe ya kile ambacho tunakiomba katika funga na funga zetu zitakabaliwe sote. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Wabillahi taufik. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Nashhadu an la ilaha illa Allah, nastaghfirullah, nas'aluka aljannata wa na'udhu bika minan nar. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim al-afw ya tawwab tub alayna warhamna wanzur ilayna ya tawwab tub alayna wasamihna fima janayna ya tawwab tub alayna waghfir lana walilwalidina ya tawwab. Shukran Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar kwa kutufungulia kongamano hili kwa niaba ya Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, na nasi kwa niaba ya taasisi ya ZARDEFO tumelipokea ama tumepokea yale ambayo umetunasihi kama sisi, lakini yale ambayo umetunasihi umma huu ambao umehudhuria hapa, basi tumeyapokea na tutafanyia kazi, na tutamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala akuzidishie kila la kheri na kujalie baraka na fanaka katika utumishi wako wa kuwatumikia Wazanzibari, kwa sababu unaoyafanya pamoja na Rais wa Zanzibar na wasaidizi wake Tunaingia katika ile tunaambiwa hubbul watan minal iman. Kwa hiyo ili uthibitike imani yako, basi uipende nchi yako, na yote haya ni mapenzi ya kuonesha namna tunavyoipenda nchi yetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya tukio hilo sasa ni mombe naibu kadhi mkuu wa Zanzibar Sheikh Hassan Othman Wali atupatie dua ya kufungia awamu hii ya mwanzo ya hafla hii, na baada ya hapo tutakuwa na zoezi la ugawaji wa vyeti pamoja na upigaji wa picha, na baadaye tutakuruhusu na sisi tutaendelea na ratiba kama ambavyo ilivyopangwa. Karibu sana.
إلى حضرة الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم الكرام الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم غننا بالعلم وزينا بالحلم واكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية والسلامة. Rabbi, tunakuomba kwa uwezo wako na ufalme wako na utukufu wako, ijalie nchi yetu hii baraka na neema. Ramadhani inayokuja tupate riziki za halali, pamoja na baada ya maisha yetu yote tuwe tunapata riziki za halali. Tuondoshee nakama, tuondoshee kila baya katika nchi yetu, tuondoshee aina mbalimbali za udhalilishaji na unyanyasaji, tuepushie aina mbalimbali za maasi birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Na wapiga picha tuandae mazingira. Baada ya utoaji wa vyeti tu tutaweza kupiga picha. Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais, karibu sana kwa utoaji wa vyeti, na tutatoa vyeti viwili kwa niaba ya wadhamini wengine. Wa mwanzo ni CRDB, ambapo cheti chao kitapokelewa na Mr. Thabit ambaye ni manager wa Albaraka Banking. Asogee. Mr. Thabit, manager wa Albaraka, kwa niaba yake atapokelewa Mr. Lee atapokea kwa niaba ya Flexcode Company Limited. Zoezi lilofuata ni upigaji wa picha, na lakini wadhamini wetu vile vile. Haya, kamati tendaji haraka iwezekanavyo, na mimi nikiwa miongoni mwao, naomba nipate picha ya kumbukumbu na makamu wa pili wa rais.
Wadhamini Mr. Lee, welcome. Karibu. Na picha ya mwisho ni wahadhiri wetu ambao leo watatuwasilishia mada, Sheikh Samir pamoja na Sheikh Shaban Al-Battash ambao ni wajumbe wa Baraza la Ulama, pamoja na watendaji wa ofisi ya Mufti, naibu kadhi, pamoja na Sheikh Yusuf Kara kutoka taasisi ya Khairat. Sheikh Yusuf, fadhal. Zanga, fadhal. Haya, baada ya upigaji wa picha huo, Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais, nakushukuru sana kwa kuungana nasi asubuhi ya leo katika kongamano hili, na tunakuombea kila la kheri, inshallah urudi nyumbani salama katika kuendelea na majukumu mengine, ukiwa umeambatana na viongozi mbalimbali, makamu wa pili mstaafu pamoja na mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi. Mwenyezi Mungu akulipeni kila la kheri, na tukutane tena mwakani inshallah. Hata kama hatutuleta mialiko, mkisikia tu kongamano la Ramadhani basi lishakuwa lenu hili. Asante sana, shukran wa jazakumullahu khairan.